This is fresh from here. Leo kitu ambacho nataka nikizungumzia ambacho ni kikubwa sana katika maisha yetu ambacho watu wengi tunakosea ni mbegu dhidi ya mbegu. Tunashindanisha mbegu ambayo ni katika mawazo ambayo tulionayo katika maisha, ikiwa ina maana kuna watu wana vipawa na watu ambao wamebobea katika vitu wanavyovifanya. Sisi huwa tunahisi kwamba kopi zile za watu tunapaswa na sisi kuwa. Tunasahau kwamba kwenye maisha vitu ambavyo vinafanyika katika maisha yetu ni it's all about identity, ambayo tunasema ni utambulisho. Uniqueness ulionayo ambayo wewe kama wewe umeumbwa na Mungu inaelezea vitu vingi sana kuhusu maisha yako ambavyo pengine kwa hali moja ama nyingine vinaweza kuwa ndio contribution yako katika jamii ama contribution yako katika hii society ambayo tunaishi sisi. Pengine Mwenyezi Mungu amekuumba wewe na akakupa hiyo mbegu ambayo ulionayo sasa hivi, ambayo pengine yenyewe ni kwa ajili ya kuweza kudevelop kitu kikubwa sana kwenye teknolojia. Lakini unaweza kuangalia ni kiasi gani watu wamecancel ndoto zao na kugombania njia ambayo wanaenda nayo ambayo tunaiita ni trend. Watu wanataka fashion, watu wanataka kufanya vitu kwa fashion, ambavyo kitu ambacho kilishawahi kupitwa na wakati na kitu ambacho hakipo tena katika maisha. Kwa hiyo you need to focus, you need to know yourself kwamba mbegu yako ambayo unaipanda sasa hivi ndio italeta mazao bora zaidi na kuweza kukusaidia wewe kuweza kufika kule unakoenda. Kwa hiyo usikate tamaa kwa kuchukulia kwamba wale ambao wanatangulia pengine mbegu zao zinawaruhusu wao kuweza kutangulia. Pengine mbegu ya mchicha ni tofauti na mbegu ya mnazi, kwa sababu mbegu ya mchicha ina take 3 weeks pengine kuweza kukua, lakini mbegu ya mnazi itachukua muda mrefu. Lakini mnazi ukikua utakuwa ni mrefu na utaonekana katika maeneo tofauti tofauti, na hakuna sehemu ambayo watakutajia pengine kwamba nenda kwa yule mama wa mchicha. Hapana, watasema nenda kwenye ile nyumba ya mnazi. Kwa hiyo pengine mbegu yako ni ya mnazi. Kwa hiyo usikate tamaa, usichukulie kwamba wewe bado uko nyuma. Ni una uwezo mkubwa na unaweza kufanya katika hichi kitu ambacho tunakifanya na katika madarasa yetu ambayo tunashiriki na kuweza kushiriki kwa pamoja katika semina na masuala ya mentoring. Huwa tunafanya kitu kimoja, kuamsha hali ya vijana iliyomo ndani yao na kuweza kuleta kitu ambacho ni identity yao na kile ambacho wanataka kuwa. Kwa hiyo kupitia message hii na katika somo hili ambalo tunajifunza hapa, tunapaswa kujifunza kwamba mbegu dhidi ya mbegu, mbegu yako ni bora kuliko mbegu ya mtu mwingine. That's why wewe ulikuwa wewe na walikuwepo zaidi ya mbegu milioni karibu milioni 100, lakini wewe ndio ulikuwa mshindi. Kwa hiyo hakuna haja ya kupambana na mtu mwingine. You are good my friend, I love you, na ninajua kwamba wewe one day utakuja kufanikiwa na Mungu atakubariki na utapita salama katika hizi nyakati. Kwa hiyo enjoy your life, na hii ndiyo nafasi yako, na nikuhakikishie tu kwamba wewe utakuwa ni mbegu kama inavyosemekana na kusomeka katika hii karatasi. I love you. See you.